Jua ya kuwa mimi ndimi Bwana hapo nitakapounyoosha mkono wangu juu ya Misri na kuwatoa wana wa Israeli watoke kati yao. Musa na Haruni wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia, ndivyo walivyofanya. Tuamini na tuombe. Tunakuheshimu, tunaliinua jina lako ewe Mungu wetu asubuhi ya leo. Mungu Baba, ni kwa vile Mungu wetu umetuleta katika madhabahu yako matakatifu. Mungu Baba, tunaomba Mungu wetu uanze pamoja nasi ibada ya leo. Mungu wetu iweze kuwa ya kukubalika na wewe, utuongoze, uwe mwanzo, katikati na hata mwisho. Na Mungu wetu, tutakapomaliza tutaliinua na kulisifu jina lako. Hii ni ombi la imani kupitia jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba kuamini na hata kushukuru. Tutawaalika kikundi cha Praise and Worship watu.
Baba uliye juu mbinguni, kwa wakati huu mwema ambao umeweza kutuleta pamoja, sio kwa bidii yetu Baba, ila imegharimu mkono wako kuwa nasi katika kikao hiki. Shuka katika kikao hiki Baba, uweze ukapelekana na kila mmoja wakati wake Baba. Baba, tunakushukuru, tunajua hatuwezi bila wewe, hakuna jambo lolote twaweza bila wewe. Asubuhi njema tunajikabidhi mikononi mwako, tukijua wewe ni Ebeneza, wewe ni Jehova Jire ambaye hashindwi na jambo lolote. Asubuhi njema tunaomba uweze kushuka katika kikao hiki, uweze kupelekana nasi kila mmoja na mahitaji zake Baba. Baba, natuomba utubariki katika hata hii kanisa Baba. Kuna mambo ambazo ziko katika nchi yetu Baba, yote twajua hakuna jambo la kutoka nyuma, ila wewe ndio neno lako la mwisho Baba. Utushukuru asubuhi njema, utubariki, pelekana nasi kila mmoja na mahitaji yake Baba. Kuna washirika wa kanisa hili Baba, wote naweka mikononi mwako, nikijua wako na mahitaji Baba. Kunao wagonjwa ambao hawasikii mzuri Baba, uweze ukawatembelea, uweze ukawaponya. Wewe ndiye daktari wa madaktari Baba, hatuwezi bila wewe. Tembea nasi Baba. Asubuhi njema, tunakumbuka hata nchi yetu ya Kenya, tunaiweka mikononi mwako Baba. Tawala kila kona za nchi yetu ya Kenya Baba, utuzingatie Baba ukiwa juu mbinguni, wajua kila jambo lolote lenye linaendelea. Kuna magonjwa ya aina mbalimbali Baba, tunaomba wewe ndiye daktari mkubwa. Neno lako linasema mambo ambayo yameweza binadamu, wewe wajiweza Baba. Tunakushukuru, tunakuabudu Baba. Asubuhi njema tutembelee, shuka Roho wako Mtakatifu Baba, aweze akatembea nasi, aweze akatujaza, tuweze kuona mkono wako. Hata mnenaji wa neno siku ya leo tunamweka mikononi mwako, umbariki anapojiandaa kutupa neno lako Baba. Maneno yako Baba ni ya kudumu milele na milele. Tunaomba hayo tukijua tumejikabidhi na mengi Baba, na ni katika jina la Mungu Baba tumeomba na kuamini, amen. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, na usamehe makosa yetu kama nasi tusamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Asante kwa nafasi hiyo, kwa sababu umeweza kuwa na wakati wa kuomba. Tunaomba tu mkae chini. Tukiendelea kukaa chini, nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya chairman wa kanisa hili niwaambie msikie mkiwa huru tutakapokuwa tukiendelea. Kwa hivyo nachukua hii nafasi niwakaribishe, niwaambie kwa msikie muko mahali panapofaa tutakapokuwa tukiendelea. Nataka tu tujaribu kuchukua muda mdogo, sitaki tukae, na kwa sababu najua tuko na wakati ama tuko na muda mfupi. Naomba tutapewa wimbo mmoja na ili tuweze kuwa na sermon ya siku yetu ya leo. Sasa Waweru tutapea wimbo moja, pambio moja ili tuweze kuendelea.
Wana praise kujeni tafadhali. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ thingo. Gĩkĩo gĩkĩ no kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, no nĩ wanjĩkire wega wanyonia. Ĩniĩ nĩ wega, nĩ wega Baba, nĩ wega.
Ni Mary Kuria, siku ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana, na ninamshukuru kwa sababu ya kuniokoa na kunihifadhi. Umbali huu nimeuona mkono wake Bwana. Isipokuwa ni yeye ningekuwa nimeshindwa na mambo na dunia, lakini kwa sababu ya wema na fadhili za Bwana, asubuhi ya leo nimeokoka na nimependa Yesu. Ni kwa sababu ameniahidi uzima wa milele. Nataka tuangalie neno katika Kutoka ama Exodus 7 kuanzia mstari wa 14. Kutoka 7 na mstari wa 14, Exodus 7:14. Bwana akamwambia Musa, moyo wa Farao ni mzito, anakataa kuwapa watu ruhusa waende zao. Mwende Farao asubuhi, tazama atoka kwenda majini. Nawe simama karibu na ufuo na mto, ili upate kuonana naye. Na ile fimbo aliyogeuza kuwa nyoka utaichukua mkononi mwako, nawe utamwambia Bwana Mungu wa Ibrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama, hujasikia hata sasa. Bwana asifiwe. Hilo ni neno la Bwana na ni neno ambalo Mungu alimwambia Musa, na Mungu alikuwa anamtuma Musa kwa sababu ya Waisraeli. Waisraeli walikuwa wana wa ahadi wa Mungu, kwa sababu Mungu na Ibrahimu walikuwa na ahadi kuhusu Waisraeli. Na kwa hivyo wakati ukafika, wakati hawa Waisraeli walikuwa Misri, wakati Joseph alikufa, waliteswa sana na Wamisri, walifanywa wajenge mawe, walifanywa kukata nyasi, na waliteswa na mateso ya kila aina. Na kweli Mungu akaona ya kwamba wameteseka sana, na kwa hivyo ukafika wakati Mungu akaamua ya kwamba angewatoa Wamisri, Waisraeli nchi ya Misri na waelekeze nchi ya ahadi. Na wakati Mungu alikuwa anaongea na Musa akamwambia vile atampata Farao na penye atampata, kwa sababu Mungu alikuwa ameikausha roho ya Farao. Hata ingawa Waisraeli hawakuwa wanakaa na njia mzuri wakiwa Misri, ilifika wakati Mungu akaona atawatoa awaelekeze nchi ya ahadi, lakini Mungu akaamua kuwapitishia jangwani ili waende wakijua vile maisha yako, waende wakijua kumtumaini Mungu zaidi, waende wakimjua Mungu zaidi. Maana jangwani sio pahali pa rahisi, jangwani sio pahali pa furaha, sio kama hii town ya Gilgil. Pahali tunaona iko supermarket, iko soko hapo, iko maduka, iko chakula, iko maji, iko kila kitu. Jangwa iko na ugumu wake. Jangwa haina maji, jangwa haimei mimea vizuri, jangwa haina mifugo, jangwa haina chakula vizuri, jangwa iko na ugumu wake. Lakini Mungu akaamua kupitishia wana wa Israeli jangwani ili waende wakimjua Mungu zaidi, lakini Mungu alimaanisha kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Namshukuru Bwana ni kwa sababu hata wakati Farao alikausha moyo wake, Mungu alimwamuru Musa kufanya miujiza tofauti hadi wakati ule roho ya Farao ilikubali kuachilia Waisraeli, na kweli wakaachiliwa na wakaenda jangwani. Wapendwa, jangwani ni pahali utatumwa leo, hata kama uko kazini, hata sisi tulalamike na wewe, kwa nini ametumwa huko? Kwa nini ni pahali pabaya? Kwa nini wamemtoa huku? Ni pahali utatumwa uende ukatafute wale watu wakubwa, nisaidie nisiende jangwani. Lakini Mungu akaamua atawapitishia huko kwa sababu alikuwa ataenda pamoja na wao. Nataka kuambia wapendwa, wakati huu tuko katika jangwa, tunaelekea katika nchi ya ahadi ambayo tuliitwa na Baba wetu mbinguni, na Mungu anajua ako nasi na anajua ugumu ambao tunapitia. Sio kwamba Mungu hajui watu wamekosa chakula, sio kwamba Mungu hajui kuna korona, sio kwamba Mungu hajui kuna shida ziko katika manyumba, watu wamepigana, nyumba zimeharibika. Si ati Mungu hajui, lakini Mungu anajenga imani yetu ili tujue ya kwamba hata wakati tuko jangwani tuko pamoja na Mungu, ya kwamba tukimwamini Mungu, hii jangwa ambayo tuko wakati huu tutaitoka tukiwa washindi, kwa sababu wale walimwamini Mungu kama Joshua na Caleb walifika katika nchi ya ahadi, maana walipotumwa wakapeleleza nchi ya Kanaani.
Walirudi wakasema tunaweza kwenda huko, maana walijua Mungu ambaye amewatuma huko ana uwezo wa kushinda maadui na mambo yote ambayo yalikuwa magumu pahali pale, na wakasema inawezekana. Leo ikafurahisha Mungu, nao Joshua na Kalebu wakaweza kufika katika nchi ya ahadi. Hata nasi wakati huu ni wakati wetu wa kumwamini Mungu, ni wakati wa kujua Mungu ana uwezo, ni wakati wa kujua Mungu anatujua, ni wakati wa kujua Mungu anajua shida ambazo tunapitia. Kuna wakati inafika tunanung'unika na kuuliza Mungu, nimeomba, Mungu nimefunga, hata niliambia wapendwa tufunge, lakini mambo hayabadiliki. Lakini mpendwa, hebu nikwambie, huu si wakati wa kuhesabia Mungu mambo. Hakuna jambo Mungu ambaye hajui. Anajua kuna ugonjwa, anajua hata kuna ugonjwa huwa unakusumbua kila siku, anajua hata uko na mume ambaye anakunywa pombe, anajua hata una mume ambao haleti usaidizi kwa nyumba, anajua bibi yako hawezi hata kukaa kwa nyumba lisali moja bila kutoka toka, hajui kuchunga watoto. God knows all this. Anajua tuko jangwani, anajua hata dawa tumekosa za magonjwa ya kawaida, hata diabetes hatuna dawa, hata hypertension tuko nazo, lakini Mungu si ati hajui, lakini yako pamoja nasi. Kwa hivyo tutatoboa katika hili jangwa, ni kwa sababu tukimwamini Mungu. Lakini tukianza kuona ni kama Mungu hajui, ni kama Mungu hawezi, na kukosoa Mungu, hebu niwaambie, tutashindwa kuendelea katika hii safari na tutashindwa kufikia tunalolitumainia. Maana wakati tuliokoka ili siku moja tukaishi na Bwana mbinguni. Kwa hivyo hata tukipita katika jangwa na tushinde katika jangwa na tushinde katika mambo yote ambayo imetuzingira, siku moja tutamwona Mwokozi. Siku moja mambo yatakuwa sawa na tutaishi na Mwokozi. Sisi sio sisi watu wa kwanza kupitia jangwani kama tunalopitia wakati huu, maana mambo yote ni mabaya. Hata mvua ikinyesha, tuseme tuna maji, inaua watu. Unashangaa kuna nini? Ni jangwa, wapendwa. Tuko jangwani kama vile Mungu aliamua kuwapeleka Waisraeli jangwani. Hana wa Elkana walikuwa wameolewa pamoja na Penina, na Mungu akafunga tumbo ya Hana, na Hana akawa tasa na akawa anachekelewa na kana hana raha na akawa ana maisha mabaya, akawa ako katika jangwa lake peke yake ambalo watu wengine hawangeelewa. Kuka na mke mwenza, unaona kila mwaka amezaa, amejaza vijana kwa nyumba, we huna mtoto. Inafika wakati wa mwaka ambao walikuwa wanaenda kutoa dhabihu Shilo, unaona Penina ameandamana na vijana wake, na wewe peke yako na dhabihu yako unaenda mtolea Mungu wako dhabihu. Ilikuwa ni ngumu kwa Hana, ilikuwa ni jangwa ya Hana, lakini Hana akajua Mungu ambaye anamwamini, Mungu ambaye anangojea, Mungu anayetumaini atakuja kumokoa na zile aibu. Na wakati ukafika, Hana akaenda Shilo na akatoa dhabihu na akaingia katika hekalu na akamwita Mungu wa Israeli, na Bwana akamsikia na akampa mtoto wa kijana ambaye hakukuwa kijana wa kawaida, akampatia mtoto manabii, na baadaye akampa vijana wengine, na Hana akafurahia kama wamama wengine na akatoka ile jangwa. Kwa hivyo jangwa, watu hawadumu katika jangwa. Jangwa sio ya kudumu. Hata Waisraeli Bwana hakuwa anawapeleka wadumu. Biblia inasema ya kwamba safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani ilikuwa ya siku 11. Ni vile Waisraeli walienda wakimwasi Mungu, ni vile walienda wakinungunika mpaka Mungu akafanyia safari yao iwe ndefu. Kwa hivyo jangwa haidumu, jangwa ya Hana haikudumu, jangwa wa Israeli haikudumu. Wapendwa, jangwa haidumu. Kwa hivyo hata wewe katika maisha yako ukijipeleleza usikie uko jangwani unapitia, kuna wakati unapita jangwa zingine ambazo hatuwezi kuwaelezea watu. Hakuna mtu anaweza kukuelewa. Hata ukimwambia napitia katika jangwa iko hivi na vile, huwezi kumwelewa. Lakini ukipitia ile jangwa na uende kumwitia Mungu wa Israeli na umwamini na uenende katika njia zake, hebu nikwambie, utatoka, na utatoka ukiwa mshindi. Utatoka ile jangwa na utashindwa. Jangwa hushinda wale ambao hawamtumaini Mungu wao. Ndipo Mungu alikuwa amewekea Waisraeli alama wakienda, ili waende wakijua uwepo wake uko pamoja na wao. Na hata nasi ni ahadi ya Bwana ya kwamba atakuwa nasi mpaka mwisho wa dahari. Ni kwa hivyo wapendwa, Tusiende tukiogopa, tukiona mambo haishi. Tumeomba maneno ya huu ugonjwa, tunaanza kuona hii ni kama haishi, ni kama namba inaendelea kwenda juu. Mungu anajua haya mambo yote, lakini tukimwamini Mungu, lakini tukimtazamia Mungu na tuendelee kumngojea katika hali zote, na tusinung'unike, maana Mungu anadharau manung'uniko. Ndipo pia wapendwa, tutatoka katika hili jangwa na tutafika katika nchi ya ahadi, nchi ambayo tumeagizwa na Mungu, nchi ambayo tunatarajia, nchi ambayo ilitufanya tuache mambo yote ya dunia tumfuate huyu Mungu, ili siku moja tukafika katika nchi ya ahadi. Hata Yesu Kristo mwana wa Mungu alienda jangwani. Siku 40 alikuwa jangwani, na haikukuwa rahisi kwa mwana wa Mungu. Alikuwa jangwani na shetani akamfuata jangwani. Kwa hivyo tunaweza kuwa katika jangwa na shetani anatufuata na mambo mengine jangwani ile. Kama wakati huu tuko na ugonjwa, shetani hata anatufuata na kuharibu familia. Badala ya familia zikae pamoja na kumwomba Mungu, kwa sababu ya maneno, shetani anafuatisha maneno yake. Shetani alimfuata Yesu jangwani siku 40 ambazo alikuwa jangwani, alimfuata huko na akaanza kumjaribu, na akajua Yesu ako na njaa, maana amekaa jangwani siku mingi. Akamwambia Yesu, mbona usibadilishe haya mawe yakawa mikate ule? Kwa sababu alikuwa anataka ile hali ya jangwa ambayo Yesu alipitia, hakukuwa anataka ashinde, alikuwa anataka Yesu ashindwe. Akaanza kumpelekea mambo, lakini nashukuru Mungu maana Yesu alisimama na neno na akamwambia neno ya kwamba mtu hataishi kwa sababu ya mkate peke yake, na Mungu akamsaidia na akasimama na akaweza kushinda lile jangwa, na akatoka jangwani after 40 days akiwa mshindi mpaka akamfurahisha Mungu baba yake. Wapendwa, hali ya jangwa haitaisha, maana ni hali ya kutufanya tumjue Mungu zaidi, ni hali ya kutufanya tumkaribie Mungu zaidi, ni hali ya kutufanya tuombe zaidi na tumtafute Mungu zaidi. Mungu anasema ya kwamba kama alijua ya kwamba angepatikana, hangetuambia tumtafute. Kwa hivyo anatuambia tumtafute, maana anajua tunaweza kumpata. Kwa hivyo ni wakati wa kumtafuta Mungu katika hili jangwa. Tumtafute Mungu zaidi. Wakati tutakapotoka katika hili jangwa, tutakuwa tunasema ya kwamba ile jangwa ilinifanya kukaribia Mungu, ile jangwa ilinisaidia kumjua Mungu zaidi, ile jangwa niliweza kuomba zaidi. Maana wakati huu, wakati tulikaa manyumbani, tulimwomba zaidi, muomba Mungu zaidi kuliko hapo mbele. Mbeleni tulikuwa tunangojea ushirika, tunangojea Jumapili ili tumwombe Mungu, lakini jangwa hili limetusaidia kumtafuta Mungu zaidi. Wakati tunaambiwa ugonjwa hauna dawa, imetusaidia kumtafuta Mungu, maana tumejua Mungu ndio dawa. Kwa hivyo jangwa si ya kunung'unikia wapendwa, ujue kwa kutokea sasa, ukiona mambo yanaharibika kutoka hapa kwenda pale yamekuwa mabaya zaidi, ukifikia naenda kukua mazuri yanaharibika zaidi, ujue ni wa kwamba ni hali ya jangwa. Mambo ambayo tunaona katika nchi yetu wakati huu sio mambo ya kawaida. Maana juzi tulikuwa na nzige, juzi tukawa na Nairobi fly, zinauma watu, zinajijaza mpaka watu wanakuwa na vinonda. Mvua imenyesha, imetupita, imeua watu, imefanya watu wakae nje pamoja na watoto. Yaani ni katika jangwa na imebebana na mambo mengi. Ili huu ndio wakati wa korona hii, Mungu alijua tuko na wakati wa kumuomba. Hao mambo yanafanyika wakati huu, maana tuko na wakati wa kumtafuta, na tukimtafuta Mungu wapendwa, tutampata. Kwa hivyo wapendwa, usikufe moyo ni kwa sababu ya hili jangwa tunapitia. Usikufe moyo ni kwa sababu ya mambo ambayo tuko nayo, ile tumngojee Mungu na tutamuona. Kuna mama alipitia jangwani na akajijua yeye alikuwa jangwani, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya huyu mama kujijua. Wengine hatujijui tuko jangwani, na hiyo ndio inatufanya tunung'unike, ndio inatufanya tufanye mambo ambayo hamfurahishi Mungu, ndio inatufanya tufanye mambo ya anasa, ndio inatufanya tuwe na vita na watu wengine na kuona kama sisi Mungu hatupendi, ni kama hakuna Mungu, ni kama maombi yetu hayafiki. Ni kwa sababu hatujajua huyu Mungu vizuri. Tukimjua vizuri tutaelewa. Mama alikuwa jangwani na alikuwa mama wa watoto wengi, maana alikuwa mama wa watoto 8, na mama akakosa chakula cha kuwapa watoto wake.
Na akakosa chakula cha lunch. Kwa hivyo kufikia jioni shida ilikuwa kubwa, maana watoto wameanza kusinzia na watoto wako na njaa na watoto wanalia, na wakaanza kumwambia mama, tunataka chakula. Na mama akawaambia tutakula. Mama akachukua sufuria akaweka jikoni, na akaweka ile sufuria kubwa sana, na akaiweka maji mingi, na akaanza kuweka moto ambao sio nyingi sana, ile yale maji yasiishe. Kwa hivyo sufuria, na akaifunika watoto wasione ya kwamba hakuna kitu. Akaendelea kuchochea moto kidogo kidogo, na watoto wakimuuliza mama, tuko na njaa, anasema chakula kitaiva. Ilifika pahali saa 2 watoto wakasema mama, tunataka chakula, na watoto wakalia. Akasema leteni sahani. Akapanga sahani 8, akawaambia sasa tuombe. Na mama akajua sasa yale maombi nitaomba maombi ya kuwafanya hawa walale, maana wamechoka, wamelia, watalala. Wakiamka asubuhi kutakuwa na muujiza mwingine. Lakini katikati ya maombi yao wakasikia kuna mtu anabisha mlango, na akabisha sana. Kwa hivyo mama akaomba, akamaliza maombi na akasimama kufungua mlango. Alipofungua mlango akaona mama jirani ameingia na hotpots, wamefuatana msichana wake wa kazi, wamefuatana na wasichana wake. Wakamwambia, utusamehe, tunaona umepanga sahani mpakue chakula chenu, lakini leo nakuomba, kwa sababu chakula chenu umepika leo haitaharibika, lakini yetu tulipika asubuhi. Kwa hivyo tunakuomba hizi sahani zenyu sasa mpakulie hizi chakula zetu ambazo tumeleta, zenyu mtakula asubuhi. Mama hakuambia jambo, akachukua chakula akimshukuru Mungu kwa moyo wake, akapakua chakula cha kila aina. Unajua wakati tunangojea wageni, tuko na pilau, tuko na chapati, tuko na stew, tuko na kila chakula, aina ya chakula. Akapakulia watoto wake vyakula, akawajazia masahani na watoto wake wakala. Kumbukeni wapendwa, ilikuwa ni ngumu sana kuambia watoto wakalale bila kula. Watoto wakala, wakashiba na wakalala, na sufuria ya maji ikaendelea kukaa jikoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna Mungu wa jangwani ambaye ukimngojea anakuja. Yeye mwenyewe ndiye anasema, kama nilijua singepatikana, ni kwa nini ningewaambia mnitafute? Niliwaambia mnitafute kwa sababu ninaweza kupatikana. Kwa hivyo Mungu akawapatikania ile jamii. Hata nawe katika jangwa lako, jangwa la nchi yetu, jangwa ambalo zimetuzingira, tuendelee kumngoja Mungu na kumuita, maana alituambia tumtafute atapatikana. Alituambia tumuite na ataitika. Ataitika wapendwa, na atatuondolea shida na mambo yatabadilika na mambo yatakuwa sawa. Kwa hiyo wapendwa, ukumbuke tuko jangwani na jangwa tunatoka. Hakuna jangwa ya kudumu, jangwa ni kupitia. Mama alipitia jangwa, Yesu alipitia jangwani akienda katika utukufu mwingine, na hata Waisraeli walipitia jangwani wakienda katika nchi ya ahadi. Hata nasi tunapita tu jangwani ili Mungu atuinue kiroho, Mungu atuinue kimaisha. Kuna mambo yanaenda kubadilika katika maisha yetu na tutamwona Mungu kwa sababu ya uaminifu wake. Bwana wabariki na Bwana watende mema tunapoendelea kutoka katika hili jangwa. Twasema ni asante Jehova na kukushukuru ni kwa sababu ya wema wako. Asante maana tumejua tuko jangwani Bwana, na jangwa si ya kudumu, ila ni kupitia na kutoka. Baba yetu na Mungu wetu, tunajua tutoka katika jangwa tulilo katika nchi yetu, na tutalisifu jina lako, na hata katika hali za maisha yetu Bwana, tunajua tutatoka katika zile jangwa, maana ni wewe utatutoa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen.
Nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩ ũndũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe.
Kwa sababu ya vipawa ambavyo umetuwezesha kutolea. Bwana, ni sehemu ndogo ya zile umetupatia. Tuomba Baba yetu ukazibariki zikafanya kazi yako. Ambazo tumebakisha Bwana wetu, zibariki Mungu wetu, tukaweza kushughulikia jamii zetu na mambo mengine. Tunasema ni asante Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa kutubariki, asante kwa wale wametoa sehemu ya 10, asante wale wametoa thanksgiving zao Bwana, asante kwa sababu ya offerings. Mtakatifu wa Israeli wabariki na uwatende mema, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, amen.
Nadhani tutachukua tu neema, lakini kabla tuchukue neema, ninakumbusha kwamba last Sunday tulikuwa na service hapa na tulikuwa tunaomba ya kwamba tusiwe tukipigana mapicha hapa, kwa sababu some of us tunapigana picha tukiwa tumekaribiana sana, na due to social distance ni vizuri tu kuavoid hiyo maneno, tusijiletee shida baadaye, ama tusijipate ya kwamba tumekatazwa hata kuingia hapa. Kwa hivyo kindly tusipiganie picha hapa ama pale mbele. Well, ikiwa ni picha yako personal ni sawa, lakini hizo picha za watu wakiwa wengi, hizo tu tuachane nazo, na tukitenda vile Mungu atatubariki. Naombea muwe na wiki njema ya fanaka. Mungu abariki kazi ya mikono yetu, na hakika awe kimbilio rafiki wetu wa karibu. Tasema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo,
Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ushirika wa
Baba wa Roho.